Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.
Baba sana vipi? Nikamsikilizisha. Namsikilizisha yeye mwenyewe analia, unajua zile. Yaani hakuamini kama nitamuunganishia vile. Basi akili akasema ah, nzuri sana. Naiomba demo, nikamsikilizisha mke wangu. Nikamwambia sawa, nikampa demo. Kaondoka nayo, akarudi Jumatatu hii ya juzi. Jumatatu mimi nikaanza kuedit beat sasa ili nimpe nyimbo yake. Nikafanyia hivyo Jumatatu ile, lakini ikambidi yeye the way ninavyo edit beat akazidi kupenda. Akasema no, baba sasa leo mimi sitaki kuondoka nyumbani. Mpaka tumeanza kaja, alikuja mida saa 8 ona mchana. Umeme ulikuwa unasumbua sumbua, nimekuja umeme kurudi saa 12. Ndio tukaanza kuedit. Maana kuanzia saa 12 kwenda huko mbele ndio tukaanza kuedit beat yake pamoja na yeye akiwepo. Yeye akashindwa kurudi nyumbani kwake. Akasema no, leo mimi naomba nimpigie mke wangu nimwambie nisiende, nipo busy studio. Nikamwambia sawa. Akampigia simu mke wake kwamba leo sitokuja nyumbani. Akakubali. Kweli nikaedit beat, nimemaliza, nimefanikiwa yote, ikabakia tu swala la kumalizia vocal. Tukakubaliana bwana, kesho tuiache hii kwa sababu leo usingizi huu, tuiache kesho nitaamkia one vocal. Sawa sawa, ambayo Jumanne. Basi nikaamkia vocal. Nimefanya fanya fanya fanya, kimefika mida ya saa 5 hivi kama na nusu, anaanza kusema ah, kama tumbo linanisumbua. Mimi nikamwambia vipi, tatizo nini? Hiyo jana, hiyo Jumanne hiyo sasa. Umeona eh? Ambao unaanza kufanya hiyo vocal. Nikamwambia una vipi? Akamwambia nasikia tumbo linasumbua, tukasema tunafanyaje? Tununue dawa. Akamwambia hivi kifanyaga hivi na kunywaga kitu cha moto, labda kama tuchukue supu au mtori au kitu chochote kile. Tukamtafutia supu ya kongoro tukampa, akanywa. Akona hapa niko poa, uko poa eh. Fresh mpaka kijasho kinanitoka nini. Akamwambia poa. Hivi tukakaa naye tena studio, tukaendelea kuedit vocal. Mpaka imefika usiku tena, akasema mimi siwezi tena kuondoka nyumbani kwa sababu mpaka sasa tumeshindwa kuimaliza, basi naomba nilale leo, kesho niondoke na nyimbo yangu kabisa. Akamwambia sawa. Hapa kwako ndugu zako sisi sio kesi. Akakubali. Basi huwezi kuamini imeenda hivyo. Asubuhi ya Jumatano ya imefika mida ya saa 6 kama saa 7 6 ile ya mchana. Ya kwanza alikataa kula kitu asubuhi, alikataa kula kitu chochote. Vipi leo tunaenda kunywa chai? Ah, no, mimi leo niko vizuri. Nendeni tu. Yeye akapumzika ndani. Baki pale tuna chumba cha sisi, mtu kama mtu yuko studio anafanya kazi, kuna chumba na kama anaweza akatoka siku mbili tatu ya mtu mikoani na akalala mule. Yani kwa wasanii tunachukuliaga kuna studio. Kwa maana alipumzika huko, tukaona okay sawa. Na kweli sisi tukaenda kunywa chai, tumerudi mchana sasa yeye akasema tena akaanza kulalamika tumbo. Leo kalalamika tena tumbo. Ah, sisi katushtua hiyo hali tena mara ya pili inatokea tuko naye, umeona eh? Akamwambia bwana, tukunule tena supu vile vile au tufanyaje? Au tuacheki familia yako kama mkeo au meneja wako Amri. Akasema no, msiwapigie hawa watu. Tukamwambia kwa nini? Akasema mimi sitaki kuwaumiza, mshtuko na kuwaumiza kwa sababu wanajua naumwa.
Mshtuko.
Sasa sitaki kuwapa huo mshtuko na kwa sababu mimi najijua hii hali inakuja na kuondoka tu, wala isiwashtue. Sisi tukaona okay, sababu mwenyewe anajijua. Umeona? Tukakubaliana hiyo hali. Imeenda inafika jioni kama saa 12. Anaanza kaanza tumbo likawa serious sana sasa, anataka kwenda chooni. Umeona, dai vitu kama kuna vitu vinatoka, umeona? Kabisa, lakini nguvu hana. Yaani nguvu za kunyanyuka hana. Ikabidi sasa yani anataka kunyanyuka, anataka kudondoka, sisi tunamshika. Ikabidi tumpeleke chooni. Siku mimi tumekaa naye chooni, tunamtenga, nguvu hana. Kamaliza tunamnawisha sisi tunamrudisha. Sisi tukaona hii ya kushtuka. Tukamwambia Sam, basi tutaarifu ndugu zako. Yeye anakataa, ambia msiwataarifu. Hiyo inaenda saa 1 usiku. Sasa ndugu yangu, kwa sababu kuna rafiki yangu anaitwa Abikazi, yeye mtu wa production na video, kwa amekuja sasa na ile nyimbo sababu alisikia kutoka demo. Yaani ilikuwa demo tu alisikia, akaniambia dai mimi nitampiga video free. Umeona, nitampa video free. Maana yeye na uzuri wake alikuwa yuko hapo hapo. Akasema baba sasa tufanye tumuite pembeni hawa watu wa huyo mke wake na Amri, tuwataarifu pembeni nje ya yeye kujua. Maana hii mbona kama imekuwa serious mpaka mtu tunambeba kumpeleka chooni. Tukasema sawa, mida saa 2 ndo tunawapigia huyo mke wake, tunampigia na meneja wake. Tumewataarifu bwana, Sam yuko kwenye hali hii lakini yupo kwetu. Umeona? Sio tatizo, lakini yupo kwetu, lakini yuko kwenye hali hii. Hayuko kwenye hali nzuri. Kama mna vipi mje kumuona. Lakini yeye katukataza ni tusiwaambie, katuambia si nyinyi yeye mkipiga simu tumwambie, tuwaambie kwamba kasafiri kaenda Morogoro. Umeona? Lakini sema sasa nyinyi je, nyinyi njoeni mfanye kama mnakuja kumuona ghafla, ni mfanyie surprise. Umeona? Kwa sababu mwenyewe hakupenda. Amri akasema basi sawa, ngoja nimtaarifu na mke wake. Baada ya muda mchache Amri akatupigia simu. Bwana nimeongea na mke wake, lakini akasema mke wake hakuwa ana nauli. Naomba kesho saa 4 atakuja hapo kumuona na mimi nitakuja hapo hapo. Nikamwambia okay sawa, kama saa lala na hata manager yake anakaa Ilala. Tukasema basi sawa, kama saa 4 sawa, kwa sababu Amri anapajua studio kwetu. Tukamwambia basi tuko naye studio hapo hapo. Hiyo saa 2 tumekaa mida ya saa 3 inaenda kama saa 4 hivi. Tumbo lake limekuwa serious sana. Kuwa serious sana. Akaomba apumzike. Sisi tukamwambia bwana, tatizo tukupe dawa au tuambie bwana kama unatumiaga dawa gani. Akatuambia no no, nyinyi msijali, mimi ngoja nipumzike kidogo. Ila tu kwa kunisaidia naomba hii ni swara si hapa nisiwasumbue. Naomba mnifunge Pampers. Si kama watu wa kiume tukachukua tukanunua Pampers tukamfunga na tukamvesha na boxer na bukta kubwa hivi ili kuondoa hiyo yeye kama alivyokuwa anadai yeye mwenyewe. Tukamfanyia hivyo. Tukamwacha mule ndani, akasema ngoja nipumzike hivi bini nisiwasumbue. Akasema sawa. Sisi tukarudi studio mo, tumekaa ndani. Tukasema basi twendeni tukale. Hii saa 4 hii. Sawa sawa. Tukawaacha tu baadhi pale kwa sababu ni nyumbani. Maana kuna wanawake pale wakawa wako nje. Sisi tumeenda mpaka chakula, tunarudi mida saa 4 na kama na nusu huko. Tumekaa studio kama dakika 5 tu. Tunashangaa mdada anatugongea kule studio, nyewe mwenzenu anawaita huko. Ambia atukabidi tutoke wote, tumeenda chumbani. Vipi Sam? Yeye anaanza kusema kwamba siemi vizuri. Nasikia kama nashindwa kuhema. Sasa sisi kwa upande wetu ikatuia vigumu, unajua. Lakini tulichokifanya ni moja kwa moja kumpeleka hospitali. Kusema hili sio tatizo tena dogo. Kama kulikuwa tumbo, sasa hivi tena kuhema. Hebu tumpeleke hospitali. Tukampeleka kwenye maabara hii ndogo tu ya pale Mabibo. Kumpeleka pale wakajaribu kumwekea ile nini mpira ya huko anampusha fanya nini. Wakamwambia da, huyu jamaa yuko kwenye serious sana issue. Hebu mchukueni mpelekeni Palestina. Tukamchukua tumpeleka, tukabidi tumchukue na bajaji mpaka Palestina. Tufika Palestina, tufanya process zote zile za mapokezi na nini. Baadaye tumeambiwa tumpeleke kwenye emergency. Nao pia wamempeleka kule kwenye oxygen. Wale manesi tumeambiwa tukae nje. Baadaye kama dakika 10 na tukaitwa, bwana mhusika nani? Nikasema mimi mhusika. Umeona? Akasema basi njoo tukupe majibu. Wewe mhusika wa vipi? Nikamwambia mimi mhusika wa 1 2 3. Hamna ndugu yake mwingine, hamna wao wanaosema meneja wake wala mke wake. Tukasema hamna. Sasa lakini wanakuja. Wamesema wanakuja. Huyo meneja yake sasa anasema mimi nakuja huko huko Palestina, maana tulimwambia tupo Palestina. Sasa mimi nakuja. Maana tukamwambia huyo anakuja meneja yake. Kwani tatizo nini? Ndio bidi atuambie basi okay, ngoja nikwambie tu wewe. Jikaze. Nikamwambia poa. Sasa mimi sijajua labda ananiambia swali za ugonjwa ule. Nikajua sasa ugonjwa mwenyewe mhusika alishaniambia. Ina maana sasa hata kwa vile nijikaze nikaona kawaida tu. Nikamwambia niambie. Nikamwambia bwana huyu ndugu yako hatuko naye Sam. Siwezi kuamini, yani sikuweza kuelewa, yani sikuweza kuelewa chochote kwa sababu yani nikahisi kama nimechanganyikiwa, unajua. Ni mtu ambaye nilikuwa tuko naye, yani tunacheka naye dakika 2 tu.
Hapo ni hospitali ya Palestina.
Yeah.
Okay.
Basi nikabidi niachukue kama alivyo, nikapeleka kwa wenzangu nje. Bwana huyu mtu tumeambiwa tuko naye. Yeah. Nao pia kila mtu alikuwa na majonzi yake kwa sababu wanamjua Sam na wamezoeana naye. Na yaani unajua vizuri mpaka anaimba ile nyimbo walikuwa kila mtu anaumia, unajua zile. Maana wakahisi kama kajiimbia. Na mimi nahisi hilo tu. Unajua?
Na nyimbo bado unazo.
Yeah. Umeona? Basi Tukaanza kufanya process sasa, wanatuambia wale bwana, hapa hatuna mochwari, mpelekeni Mwananyamala au Muhimbili nini. Tukasema sawa. Ndio tukafanya process mpaka hivi tunavyoona tumeleta mwili na tumefikisha hapo mochwari. Ilikuwa mida ya saa 6 hivi.
Okay.
Yeah, kundi ya mshikaji wetu ndoka.
Okay.
Yeah. No, nimesikia mke wake huko alizimia huko wapi Ilala, yeah. Watu walimpa hizo taarifa, nafikiri wamempa ghafla zile kumshtua sana. Lakini ndio ikawa hivyo.